Walirejesha fomu kwa ujumla wao walikuwa 539,993, sawa na asilimia 97.29 ya waliochukua fomu. Kwa hiyo waliochukua fomu 555,036 na waliorejesha Watanzania 539,993, sawa na asilimia 97.29. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa asilimia 2.1 ndio hawa hawakuweza kurudisha fomu kwa sababu zao mbalimbali. Lakini idadi kubwa ya waliochukua na walirudisha fomu, muone hapo jinsi gani asilimia kubwa ya watu walifanikiwa kuchukua na kurudisha fomu. Na wale ambao singine hawajarudisha fomu, kila mtu singine alikuwa na hali hiyo, maana demokrasia yake. Inawezekana amechukua fomu baadaye akaenda kutafakari akaona haina sababu ya kurejesha fomu, lakini tushukuru kwamba idadi ya ambao hawajarudisha fomu ni hiyo asilimia 2.1 na waliorudisha asilimia 97.29 ambao ukija kuangalia hapa walio ambao hawajarudisha ni asilimia 2 karibuni kama pointi 7 ndio hawa hawajarudisha. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwamba zoezi la kuchukua fomu na kuteuliwa ni moja, lakini tuna ngazi mbalimbali, ngazi za mapingamizi ambazo watu mbalimbali ambao wanaona inawezekana kwa ajili ya kuwawekea mapingamizi wenzao. Hili jambo la kidemokrasia katika chaguzi zote mnafahamu jambo hili huwa linafanyika. Na hata hivyo nilitoa maelekezo pia, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni zetu hizi, ukisoma kanuni ibara ya 23 katika kanuni zetu inakueleza kwamba kamati ya rufaa hii ina majukumu yake, ambayo jukumu lake ni kwamba kupitia rufaa za aina zozote ambazo zinajitokeza katika uchaguzi zetu. Sasa ndio maana nilielekeza kamati za rufaa ziweze kupitia watu kwanza wenye madukuduku wawende kupeleka malalamiko yao kwenye kamati za rufaa, ambao kamati za rufaa manake zimeundwa na watu wengine tofauti, watu tofauti ambao wanatoka taasisi mbalimbali. Sehemu zingine utakuta vyuo vikuu, taasisi zetu za TANESCO, taasisi zetu za maji, taasisi mbalimbali, mabenki na nini, kutokana na eneo lilipo taasisi gani ziko katika eneo hilo. Kwa kamati ya rufaa ambao mwenyekiti wake anakuwa dasi, sasa hizi maana yake zinapitia rufaa za aina mbalimbali kwa ajili ya kufanya maamuzi. Na ndio maana niliwaambia vyama vya siasa, jamani, tufanye chaguzi hizi kwa mujibu wa kanuni zetu ambazo sisi wenyewe wote tulishiriki kwa pamoja, ndio zimetuongoza mpaka tumeweza kufikia hapo. Na kwa haraka haraka, nilifanya ziara katika mikoa kadhaa. Nilifanya ziara katika mkoa wa Manyara, nilifanya ziara katika mkoa wa Singida, hapa Dodoma, nilifanya ziara pia mkoa wa Iringa, nilifanya ziara mkoa wa Njombe kwenda kujionea huko site hali ilivyo. Na maeneo mengi wakati mwingine nilitaka kutamani kuona baadhi ya zile fomu ambazo kwa kiwango kimoja au kingine inawezekana hazikupata ridhaa katika kamati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walivyo nani. Ukiangalia fomu nyingi sana, naomba niwaambie wanahabari, fomu nyingi sana kuna makosa ya aina mbalimbali wenzetu waliokuwa wanajaza zile fomu waliyafanya. Makosa hayo ukiangalia sehemu zingine unakuja kuona kwamba mtu hata umri haulingani kweli kama huyu umri mwingine ameandika amezaliwa mwaka 2019. Sasa msaidizi wa uchaguzi unamtaka afanye nini katika eneo hilo? Sehemu zingine mtu ameandika hata ile halmashauri yenyewe haitwi hivyo. Msaidizi wa uchaguzi unampikia afanye nini? Sehemu zingine hata sehemu ya signature mtu ameandika tarehe ameandika signature. Fomu zingine mtu yeye amechukua fomu alafu amejidhamini mwenyewe.